Mpaka sasa hivi tumeshuhudia kwamba tayari jeshi la Irani, na maanisha Hezbollah, imefanya mashambulizi kupitia mipaka au boda ya Lebanon. Tayari Israeli ishachapwa, yani ishapigwa kipigo kizuri kabisa na wanajeshi wameshafariki na wengine kujeruhiwa mpaka sasa hivi tunavyoongea. Na ndio maana nikasema mwanzoni kwamba vita inayoendelea huko katika ukanda wa Gaza ni vita ambayo tayari imesababisha mambo mengi sana, imesababisha mataifa mengi yaendelee kupigana. Angalia sasa hivi tayari Hezbollah imeshafanya mashambulizi katika vikosi vya kijeshi vilivyoko mpakani mwa boda au mpakani mwa Israeli katika taifa la Lebanon. Unaweza ukajiuliza imekuwaje nimeanza moja kwa moja kusema kwamba jeshi la Irani, namaanisha Hezbollah ni jeshi au ni kikundi cha jeshi ambacho kipo chini au kinaratibiwa na hawa jamaa au nchi ya Irani. Kwa hiyo hilo kundi ni moja tu ya vikosi vyake ambavyo vipo katika baadhi ya nchi, na ndio maana ukiangalia hata katika ukanda wa Gaza vita ambayo inaendelea, tumeshuhudia kwamba ni vita ambayo ni ndefu. Wengi walifikiri kwamba ni vita inaweza ikawa fupi ikaisha mapema. Imekuwa tofauti kwa sababu kumekuwa na wanajeshi tofauti, yani kuna vikundi vipo hapo ukiachana na Hamas, lakini pia kuna kundi au kuna kikundi cha kijeshi ambacho kinajulikana kwa jina la Hezbollah. Tayari kilikuwepo Gaza hata kabla vita haijaanza. Kwa hata vita ilipokuwa imeanza imewakuta hawa jamaa tayari wapo. Na maeneo ambayo wanashambulia ni maeneo ambayo walishaanza kuichokoza. Yani hawa jamaa wazee au Wayahudi au Wazayuni walikuwa wameshaanza kuishambulia hayo maeneo. Kwa hiyo wale waliopo katika hayo mataifa, na maanisha Lebanon pamoja na Syria, tumeshuhudia mashambulizi na vita ikizuka, yani Wazayuni wakiwapiga au wakipigana na mataifa mengine, na maanisha Syria pamoja na Lebanon. Na sasa hivi tumeshuhudia hayo mashambulizi mengine mapya kabisa, na baadhi ya wanajeshi kutoka Israel wameshafariki dunia na wengine wamekuwa majeruhi. Idadi haijakamilika kamili, japo tumesikia kwamba ni zaidi ya wanajeshi wawili na wengine tayari wameshakuwa majeruhi. Ila ninachokipenda kwa hawa jamani kwamba wao hawashambulii watu wengine zaidi ya kupigana jeshi kwa jeshi. Kwa hiyo ndo tofauti kubwa ya mataifa haya mengine na kulinganisha na mataifa au jeshi la Israeli. Hawa jeshi la Israeli huwa wanapiga popote pale wanapojisikia kupiga. Wanaweza kapiga hospitali, wanaweza wakapiga shuleni au mashure, wanaweza wakapiga sehemu wanaojisikia, hata kwenye vikosi au vikundi vya watu wakimbizi, wao wanaenda kupiga na kushambulia hayo maeneo. Ni tofauti kabisa na hawa jamaa mataifa mengine ambao wanajua sheria na jinsi vita inatakiwa ipigane kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo wao wanaenda kuvamia maeneo ya kijeshi, hasa katika kambi za kijeshi. Kwa hiyo wao wanapiga makombola, wanashambulia hayo maeneo kwa sababu vita ni ya jeshi na jeshi, sio raia wengine, hao hawataki kuathirika. Na ndio maana ukiangalia zamani sana, ukifuatilia historia za kizamani ni kwamba ukiangalia hata kwenye movie nyingi unaweza kujiuliza kwa nini watu wanapotangaza vita wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, alafu vita inafanyikia huko, wanaoshindwa wanakimbia kurudi majumbani kwao. Lengo ilikuwa kwamba watu wengine ambao hawastahili kufa wasiathiriwe kwa kiasi chochote kile. Inamaanisha kuna watoto, kuna wazee na wasiojiweza wengine virema wapo nyumbani. Kwa unaposhambulia maeneo ambayo hayastahili kushambuliwa, unasababisha watu wengine wafariki dunia bila hata sababu za msingi. Kwa hiyo hawa jamaa wa Lebanon wanachokifanya wao wanashambulia maeneo ya kijeshi tu, wanarusha makombora katika maeneo ya kijeshi ambayo yapo tayari ameshatengeneza kambi zao, alafu wao wanaingia kutandika hayo maeneo. Kwa hiyo vita bado ni ngumu sana, bado ni ya moto, tofauti na jinsi hawa jamaa walivyochukulia kwamba hii vita ni nyepesi, watachukua hata siku 3, siku 4, siku 5 vita itakuwa imeisha. Na sasa hivi ni zaidi ya miezi mitatu vita bado inaendelea, na mataifa mengine yameshainuka kwanza kuitandika hii Israel ambao tayari inaonekana ni wakiwa hawana sehemu nyingine yoyote ya kukimbilia, tofauti na Gaza. Hii Gaza au Palestina tayari katika huo ukanda wa Gaza wao wanaonekana wana uimara zaidi, na uimara wanaoupata hawa jamaa wazee wa Gaza wanapata nguvu kutoka katika taifa kubwa ambalo lenyewe halitaki kutawaliwa au halitaki kumruhusu huyu Marekani akae karibu na hilo eneo. Na ndio maana ukiangalia vita kubwa ambayo inaendelea huko katika Mashariki ya Kati ni vita kati ya mataifa ya magharibi na hawa jamaa ambao hawataki kuabudu hao mashetani. Mimi huwa nawaita mashetani kwa sababu Marekani tokea imeingia katika Mashariki ya Kati basi imesababisha vita katika mataifa mengi sana ambayo pengine mengine hayakuwa na mpango wowote wa vita. Imeanzia Gaza pamoja au naweza nikasema imeanzia Palestina katika ukanda wa Gaza na Israeli. Na sasa hivi tunashuhudia Israeli inapigana na Lebanon, Israeli inapigana na Syria, lakini usisahau kwamba pia Israel inapigana na Yemen, kwa sababu Yemen wao wanazuia kitu chochote, yani meli yoyote hasa ya Kimarekani au Muingereza isipite katika Bahari Nyekundu. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi watu wanalalamika kwamba vitu vinapatikana kwa shida, kwa sababu Bahari Nyekundu ndio ilikuwa inasafirisha vitu kwa urahisi sana kupitia hapo kwenda Misri, kwenda katika mataifa mengine ya jirani kupitia huko, kupitia mfereji ambao ulikuwa unapitisha hivyo ya hizo meli. Sasa hilo eneo ni la kivita, mashambulizi yanatokea. Kwa hiyo mwisho wa siku wanahamisha ruti kupita sehemu nyingine, na hii moja kwa moja itamwathiri huyu jamaa Myahudi, kwa sababu Myahudi hapitishi kitu chochote hapo zaidi ya kupitia kule katika mpaka wa Misri. Sasa kwa sababu kule Misri hawana vita na Israel, hawana shida, hata vitu vingine pengine vya kupitia kwenda katika ukanda wa Gaza ni rahisi kupita, kwa sababu Misri haipigani na Myahudi, lakini pia Misri haipigani na Mpalestina. Na ndio maana wakawa wanajiuliza kipindi cha nyuma kwamba vifaa vya kivita vimeonekana, yani vifaa au makombora ya kijeshi au ya kivita ambayo yameonekana ya Kichina yameingiaje katika ukanda wa Gaza, mzunguko umekakaaje? Kwa sababu ukiangalia ukanda wa Gaza umezungukwa na nchi mbili tu ndio umepakana nazo, yani umepakana na nchi ya Misri kutokea Afrika, lakini pia upande mwingine ndio imepakana na hiyo nchi ya Israel. Kwa hiyo kutoka Gaza kwenda West Bank, yani ni nchi moja, lakini inavuka nchi moja kwenda sehemu nyingine ambayo ni nchi yao. Ni vita ambayo si ya kitoto, kwa sababu kila taifa linaamini lina haki katika hii vita, lakini ukiangalia ukweli na uhalisia, taifa la Israel ndo waonezi kabisa, kwa sababu wanawashambulia wenzao ambao hawastahili kabisa, kwa sababu hawa ndo waliwakaribisha Wayahudi. Baada ya kuwakaribisha, mwisho wa siku Wayahudi wamejimilikisha, wanataka wao waonekane ndo wako nyumbani. Kwa hiyo mtazamaji, hii vita ni nzito, hii vita ni ngumu, hii vita imesababisha mataifa mengine mengi ya Mashariki ya Kati hayajaruhusu hawa jamaa wa Zayuni waendelee kufanya maharibifu. Mwisho wa siku wanaanza kuwadhibiti taratibu, na ndio maana sasa Lebanon kupitia hawa kikundi cha Hezbollah wamepiga katika mpaka huo wa kati ya taifa la Lebanon pamoja na Israel, wamepiga mashambulizi kuwashambulia wanajeshi wa Israel. Kwa hiyo vita inaendelea kuwa ya moto na mataifa ambayo yanaathirika, Israel ni mojawapo, kwa sababu yenyewe imekuwa peke yake sana mpaka sasa hivi. Mtazamaji, hebu tuambie kwenye comment, kwa sababu kinachoendelea ni maafa kwa watu wengine ambao hawastahili kabisa kufariki. Tuambie kwenye comment hapo mtazamaji. Asante, bye bye.